Karibu tena mtazamaji, tuendelee na sehemu hii ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, tuweze kusikiliza mwandishi wetu anaitwa John Wanyama. Naam, tuende wapi? Tulikuwa umeniambia tuende kwa Wanyama Eldoret kwanza. Tuende kwa Nkaissery. Naam, tuende kwa waziri wa usalama wa ndani Nkaissery ambaye kwa sasa anazungumza na waandishi wa habari.
Thank Mount Kenya University for arranging this international conference on peace and security for social development, which has brought scholars all over the world. And we have the chairman of National Cohesion and Integration. We have quite a number of people. And so during the discussion, it has come out very clearly that we are very concerned as Kenyans. Majority of Kenyans are very concerned that political parties are inciting Kenyans. And this is a very, very dangerous way and move that some political parties are using their supporters to flash placards with numbers, specific numbers of 10 million, 12 million, and when you look at that critically, as a sober Kenyan, and you try to add up, it will come to about 22 million voters, which means, according to the IEBC, we have registered voters in the tune of 19 million. So it is surprising that some political parties are peddling lies that they have 10 million, 12 million, and yet we have not done any voting yet. And so this is an incitement. It is an indication that people are trying to convince the citizen maybe really not to accept. If a defeat came about in a specific particular party, they have already whipped the emotion of citizens. And this is really very, very dangerous. And I would like, as a minister in charge of national security, first, to request IEBC to
Na waziri wa usalama Joseph Nkaissery akizungumza na waandishi wa habari nje ya hoteli ya Safari Park ambapo kongamano la kiusalama ndio limefunguliwa rasmi hii leo. Tukirudi hapa studioni ambapo ninao wageni wangu Koigi wa Wamwere, mwanaharakati na mwanasiasa kutoka Nakuru. Ninaye Mheshimiwa Kanini Kega, mbunge wa Kieni, na Bob Edwin Okode ambaye anapigania ubunge akiwa mgombeaji huru eneo la Butula kule Busia. Kuna madai ambayo mmekuwa mkimsukumia Mheshimiwa Koigi hapa, Kanini pamoja na Edwin. Sasa nikupe fursa hiyo Mheshimiwa Koigi uweze kuyajibu kwa ufupi,
Ndiyo. Nitajibu kwa ufupi sana.
kwa ufupi sana. Naam.
Kwanza niseme ya kwamba nimekuwa siasani kwa muda mrefu, na kwa hivyo nina tajriba ambayo imenifundisha mambo mengi kuhusiana na siasa. Na moja ya jambo ya mambo ambayo nimejifunza ni kwamba unapokutana na dhuluma au unaponyanyaswa, sio tu katika siasa lakini maishani, ni wajibu wako kujibu, ni wajibu wako kukataa. Kama Wakenya hawakukataa dhuluma, tungekuwa bado tunatawaliwa na mkoloni. Na ningetaka wenzangu hawa ambao ni vijana katika siasa wasisahau hilo, ni muhimu sana, ijapokuwa labda wataweza labda hawalijui kwa sababu wamekuja nyuma yetu baada ya sisi kupata uhuru, na hawaelewi pia ya kwamba kama sio kulalamikia utawala au udikteta wa chama kimoja, bado tungekuwa tunadhulumiwa na udikteta huo.
Labda nikuulize swali kwa
Na hebu ninakaribia kumaliza. Na ningetaka kusema hivi, kama kwa kweli kama alivyonukuu uongo wa wizi wa kura Edwin kwa kuniambia kwamba uliibiwa kura ngapi, ulikuwa na 17. Mimi ningetaka kumuuliza kama mtu alikuwa na kura 17, kwa nini basi atakiwe kuwemo katika nyumba ya mtu yeyote yule. Ukiona watu wanalia wanasema huyu hana dhamani, lakini tunamhitaji katika nyumba yetu. Mnanihitajia nini katika nyumba yenu? Kama mnajua sina dhamani, kubalieni hilo na mlifurahie. Lakini kama bado mnalalamika, ni wazi ya kwamba mmefanya wizi, lakini mnataka niweze kuvumilia dhuluma zenu ili na nyinyi muweze kuimarisha utawala wenu ambao ni wa kidikteta.
Na Mheshimiwa Koigi, labda hukufuata labda zile njia ambazo kama alivyosema Mheshimiwa Kanini ambazo zinatakiwa zimewekwa na chama, kwamba ukiwa umedhulumiwa kulikuwa na njia ambazo zimewekwa uweze kushiriki ili kutoa malalamishi yako.
Lakini imesemekana Mdoe kweli,
Sasa wacha nirudi kwa Edwin hapa. Wewe utawafanyia nini wananchi wa Butula wakati utakapochaguliwa?
lakini Mdoe ungeniruhusu tunijibu hilo.
Na nitakuruhusu, nitakupa muda huo mheshimiwa. Wacha tumsikize Edwin hapa ambaye ni mwanagenzi, anajifundisha mengi kutoka kwenu.
Siasa
Naam.
Asante tena babu. Kabla sijajibu hilo swali,
Ningetaka tu manake muda nasikia umekwenda, kwa hiyo tujibu kwa ufupi sana.
ndio. Nilikuwa napiga doma hapa na ndugu yangu Kanini, nikamuuliza swali, wajua mbunge wa Butula? Yuanijibu amjui, hajai msikia, hajai muona. Sasa Bwana Swale, katiba inatuambia vyema sana majukumu ya mbunge. Moja ni kutengeneza sheria, kuwakilisha watu wake na interest za watu wake bungeni. Tatu, najua ni oversight, ile kwa oversight the national government. Na nne, ambayo ni ya muhimu na inakata cross, ni budget allocation. So la kwanza, mimi watu wangu kampeni tunajua zinaanza kirasmi tarehe 28, na naweza kuhakikishia watu wangu ya kwamba nimeshauriana na wazee na wamama na vijana. Watu wenyewe wako na ajenda. Ajenda hizi, kazi ya viongozi iwe ni kuwasikiza na kuwasaidia na kuwasukuma ili wajaribu kupata ajenda zao zikishughulikiwa. Mwisho, na hii sasa ndio itakuwa manifesto yangu, kwa sababu huwezi ingia tu kwa siasa for the sake of it. Nikikuja kuanzia tarehe 28, kuanzia tarehe 1, niko na manifesto yangu ambayo nitaenda kuunveil kwa watu, waongeze, waondoe na tushauriane pamoja.
Naam.
La mwisho, Mzee Koigi, mimi sijakuja hapa kubishana na wewe, but kidemokrasia, as we grow democratically, haimaanishi kama umeanguka kura ati hiyo ni dhuluma. Uamuzi wa wananchi hiyo si dhuluma, kwa sababu lazima mmoja apite mwingine aanguke.
Na mwingine ashindwa. Naam, katika mashindano yote kuna mshindi na yule ambaye ameshindwa.
na mshindwa
Naam, Mheshimiwa Kanini, ya mwisho kabisa, maoni yako kuhusu haya yanayoendelea hapa, mbali na kuzungumzia masuala ya Mheshimiwa Koigi. Koigi, nitakupatia nafasi ya mwisho kabisa ukifunga kwa sekunde kadhaa. Kanini.
Ya mwisho, na ni vizuri niseme maneno ya Koigi, manake
tena.
na siendi kwa kidani sana, ni kwa sababu lazima tuseme kama alihama basi, na kama ni uamuzi alitoa wa kuhama ni sawa, manake hiyo ni haki yake na ni demokrasia.
Kwa nini una
Lakini anapohama si kuturudikia uongo kuanza kusema oh, pale kulikuwa na maneno, kulikuwa na shida.
lakini sasa unaongea nini juu ya mtu ambaye ametoka chama chako?
Kama unahama, unahama mchana mchana, manake kuna uhuru wa mtu kusimama na chama chochote, lakini si ate uhame alafu anze kusema.
Kwani nimehama usiku? Mimi sikuhama usiku, nilihama mchana.
Na mimi pia Swale, na ni vizuri pia tuseme kwamba Koigi alitoka kule kwetu akiwa na maazimio kwamba akifika kwa ile nyumba ingine atakuwa mmoja wa maprincipals. Na hata leo nashtuka sana kumuona kwa studio, nilikuwa nafikiria ako kule Kisii akiungana na vinara wengine kule. Lakini tueleze Koigi, sisi hatuna kinyongo na wewe, hatuna shida na wewe, ni demokrasia yako, lakini si vizuri kusema kwamba hapa kwetu kuna udikteta. Hakuna udikteta hata kidogo.
Haya, sawa.
Asante.
Ni mambo yote ambayo yalifanywa na Wanjiku.
Asante Mheshimiwa Kanini Kega,
Sasa achana na yangu,
Wanjiku alifanya uamuzi wake.
mbunge
ongea juu
Lakini
wa Kieni.
ya mambo ya nchi.
swale ni muhimu niseme.
Asante sana Kanini Kega, mbunge wa Kieni. Asante sana Mheshimiwa Koigi Wamwere, mwanaharakati na mwanasiasa kutoka Nakuru.
Na pia asante sana Bob Edwin Okode ambaye unapigania ubunge ukiwa mwaniaji huru kule Butula, kaunti ya Busia, kwa kuja studioni. Mjadala huu sikutaka kuwaleta hapa kuzozana, kusema kwamba nani amekwenda wapi ama nani amekwenda wapi. Hata kama ningekupa dakika moja mheshimiwa, nafikiri tunakula muda wa watu wengine.
Fupi sana nimwambie Edwin ya kwamba kama anataka kuwa mwanasiasa mzuri ajifunze kutetea haki ya watu wengine. Sitaki kuendelea zaidi.
Sawa sawa.
Alafu nimwambie pia wale ambao wanasema kwa nini sikutumia njia zile za kawaida kupeleka malalamiko yangu.
Naam.
Niseme ya kwamba kuna njia nyingi za kumchinja paka. Alafu niseme niwaambie hawa wawili ya kwamba wakumbuke ya kwamba wakiona mwenzao ananyolewa
watie kichwa chao maji.
Vichwa vyao watie maji.
Asante sana Mheshimiwa Koigi Wamwere. Ni hayo tu mtazamaji kwa sasa kutoka hapa Citizen Extra awamu hii ya Kiswahili. Mlikuwa na mie wenu Swale na wageni wangu studioni, nawatakia mchana mwema.